Wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo kupitia hotuba aliyoisoma kwa niaba ya Rais Dr. Hussein Mwinyi katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar. Ameeleza kuwa bodi pamoja na uongozi wa chuo hicho wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kwani tangu kuanzishwa kwa chuo hicho mnamo mwaka 1961 mpaka sasa chuo kimekuwa kinaishi kwa mawazo ya waasisi wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume.
Kwamba uwepo wa chuo hiki katika visiwa vya Zanzibar ni kielelezo chanya cha kuenzi na kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa vitendo.
Amefafanua kuwa ni ukweli usiopingika kwa wahitimu wanaotoka katika chuo hicho baada ya kumaliza mafunzo yao hutoka wakiwa wameiva, wenye uadilifu na wenye uweledi wa hali ya juu, jambo ambalo lina umuhimu kwa watu ambao hupewa dhamana katika nafasi za utumishi wa umma. Mheshimiwa Hemed amewasihi wadau wa maendeleo kwa kusema,
mtuunge mkono katika ujenzi wa mabweni haya ambayo yatagharimu bilioni 15.2, ambao ukikamilika utasaidia sana wanafunzi kupata malazi bora na salama na hatimaye kuwapatia ari ya kusoma ili kupata maarifa bora yatakayoongeza maendeleo kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Pamoja na mambo mengine, makamu wa pili wa rais amemuomba mkandarasi wa mradi huo ambaye ni Suma JKT kwa kusema
kukamilisha mradi huu kwa wakati kama ilivyokubaliwa kwenye mkataba, kwani mradi huu ukimalizika kwa wakati utatatua changamoto kubwa iliyopo kwa wanafunzi ya kukosa makazi.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said ameupongeza uongozi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha yale malengo aliyojiwekea ya kutoa mafunzo ya uongozi na uzalendo kwa jamii yanafanikiwa.
Ni kwamba kuhakikisha kwamba maeneo mawili, ubunifu pamoja na uvumbuzi, innovation and creativity, katika every higher learning institution wao wanazitumia. Kama
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila ametumia fursa hiyo kumshukuru na kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada anazoendelea katika kukuza uchumi wa Zanzibar. Akigusia changamoto zinazokabili chuo hicho kwa kampasi ya Karume Zanzibar, Profesa Shadrack amesema
uvamizi wa eneo la kampasi ya Karume ambalo limepangwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi pamoja na viwanja vya michezo.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Absonol Lianga Shausi amesema
utajengwa na utakamilika kwa wakati kwa mujibu wa makubaliano katika mkataba.
Katika kuunga mkono jitihada za kukamilisha mradi wa ujenzi huo, mbunge wa jimbo la Mpendae kwa niaba ya Turkey Foundation amechangia jumla ya shilingi milioni 20 ikiwa ni kuitikia wito wa wadau wa maendeleo waliopo Zanzibar kujitokeza kusaidia kufanikisha mradi huo.
Nikupongeze sana ndugu yetu Taufik kwa kuendelea kujitolea na kuwa mzalendo katika kujenga taifa letu.
Nikiripoti Rashida Abdi